Hoye! Korera zangu hoye! Mbiamore, mbiamore naende, mnaniona huko nyuma, sema Korera amekuja. Basi ni furaha kufika hapa. Tutakuwa wafupi kwa maneno, naona huku mvua inakuja kila wakati. Jana hatukufika Nyamarambe, tulifika na mvua, mambo ikawa yale, lakini habari yetu ilifika. Tumefurahi vile Korera mumetukaribisha Kisii na Nyamira siku hizi tatu, na kwa sababu ya makaribisho yenu Kenya imesimama. Kenya sasa imepata mwelekeo. Kuna wengine walikuwa wakidhani huyu Kasongo hawezi kushindwa, lakini kutokana na juzi, jana na juzi, ni wazi yeye ni one term. Nyinyi Nyamache mwasemaje? Nikisema harambee nipe one term. Harambee, harambee! Hebu weka kidole vizuri ajue ameenda nyumbani. Ya pili, mimi ni mtu wa Wiper. Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Nyinyi Mbabashi mko tayari kukomboa nchi yenu? Wanajua wenzangu anasema tuende tukaunde serikali. Lakini hii serikali kabla tuketi tuunde, ni lazima tukomboe nchi kutokana na mtu anaitwa William Ruto na serikali mbovu ambayo president anasema watoto wapigwe risasi miguu. Huyu ni president ama ni jambazi? Huyu ni president ama ni jambazi? Wangapi sema hataki watoto wapigwe miguu, tutampiga Ruto risasi moja ya kupitia kwa debe. Wangapi wako tayari kumpiga hiyo risasi moja? Kwa hivyo hatuna mambo mengi. Mbunge wa hapa na washukuruni, yeye alifuata msimamo wa chama cha Wiper wakati alikuwa anataka kumtoa mamlaka Mheshimiwa Riggy G. Sisi wana Wiper tulisema kufa driver, kufa makanga. Kama Ruto alikuwa anataka kumtoa Gachagua, hata na wewe ung'atuke mamlakani. Kwa hivyo Mheshimiwa Innocent Obiri alifanya vizuri kufuata msimamo wa chama. Tumpigie makofi. Yeye alichaguliwa ni tikiti ya Wiper. Na hapa kuna wengine, tulikuwa na Mheshimiwa Mawathe ameondoka. Sasa kule kuna mjumbe ambaye ana upande ule anatoka upande wa Nyamira. Tuko na Muriuki Ndwiga, tuko na Mzee Nyambane, tuko na Jora Makori, tuko na Vicky Oderi Echararani, tulimwacha huko nyuma nadhani. Huyo mama hatari sana, anauza wine ya matoke. Alafu muonyesha Nora Bosibori, msichana wenu ambaye atachukua kiti cha Dagoretti North Nairobi. Kwa hivyo na pia tuko na Hazina Mokua, Dr. Mbuno kutoka Kitui, Mheshimiwa Kie kutoka Kitui, Mheshimiwa Jacinta wa Kitui na Youth League anaongozwa na Swalehe Abraham, na hata wenzenu wa Kisii ambao wako ng'ambo. Wiki mbili zilizopita mimi nilikuwa Washington DC. Tulienda kukatakata Kasongo miguu. Mpaka anasema tupigwe miguu, anasema watoto wapigwe risasi miguu, na sisi tunamkata. Hakuna mahali ako na heshima hata katika eneo nzima hili la Afrika. Sasa amepeana Kenyan passport kwa watu ambao wanaua wengine upande wa Sudan, eneo la Darfur. Ndugu yake yule anaitwa mkubwa wa Janjaweed sasa ni Mkenya, na idara ya Treasury in Washington wamesema huyu mtu ni muhuni, alafu yeye anapatiwa na Ruto ati ID, I mean Kenyan passport, kitu ambacho ni cha fahari. Kwa hivyo hao watu hata Afrika nzima, badala ya kusimamia uhusiano bora na nchi jirani, ameharibu. Ndio majani chai ya Wakisii hawezi kupelekwa hata Sudan, because rais wa huko amesema huyu Kenya inaharibu uhusiano na amani ya nchi yake. Hata South Sudan sasa wanapeleka mizigo yao kutoka badala ya Mombasa Wanasema itapitia Dar es Salaam, ipitie mpaka Uganda Nimule, na ile njia rahisi ni kutoka Mombasa kupitia Nairobi, kupitia upande wa Eldoret, Malava na kupeleka kuelekea upande wa Turkana kwenda South Sudan. Ameharibu uhusiano wetu. Kwa hivyo mimi sitaki niongee sana because hapa ni kwa Makorera. Nataka tu kwanza nisifu watu wawili. Kwanza ni yule msichana yule. Yule ndiye alileta Matiang'i kwangu, yule Gloria. Alileta Matiang'i kwangu. Huyu alitolewa na Ruto kiholela kama seneta kwa sababu alionekana na Fred Matiang'i. Yule mwingine nataka nimsifu sana ni seneta wenu, Seneta Onyonka. Kama kuna kiongozi sio wa Kisii lakini wa Kenya nzima.